Napea huyu, ano, napea ule, ile ako nayo napea huyu, alafu yenye huyu ako nayo nakupea. Hivyo ndio mufanya. Alafu sasa hii wewe uko nayo napea mwingine. Siko unaelewa venye mimi hufanya.
Naelewa.
Umesikia nimeuza mali?
Mm?
Umesikia nikiuza?
Mm.
Eh, nasemanga hivyo ndio sasa mimi for example nikinyongwa huko nje mimi ama nipoteze simu. Najua nikikuja najua tu chelako na simu yangu. Eh.
Sasa ukishanipea simu
Sinasema tu jana najua sasa ako nayo. Sasa hata nikimwambia kuna kitu niliacha hapo kwa simu maybe loggings unanisaidia, si ndio? Unajua loggings?
Mm.
Sasa unarudi TikTok leo. By the way, hiki simu ni kali, wewe hujui. Alafu ni iko na 128 storage. Itakusaidia. Utaweka document, utakuwa unafanya homework. Eh, utakuwa unajirekodi kwa barabara yenye accident. Mm. Na plan kukuja huko. Nasemanga hivyo siku moja utashangaa tu niko kwa hiyo mlango wako. So ung'arishe nyumba. Mnafungua lini?
7.
Ah. So ulisema jana hujui. Uliconfirm? We, 7th ni next week. So mko nyumbani 2 weeks. Acha tutafute rent bana. Uende usome. Sasa uende usome kwa bidii. Don't make us proud. Sawa. Si ndio kweli Finn? Make yourself. Usiforce. Kitu kama imekataa imekataa. Umeelewa? Sikia hapo unaitika sana. Juu unajua unaenda kuanguka. Ati, usiforce. Like mimi wasiforce. Ikikataa imekataa, but na pia nakufundisha online. Online ni kitu inasaidia watu sahi. Watu wengi wanatafuta kazi chelo hapa nje. Hata jana tulikuwa kwa hiyo inaitwaje hiyo children's home. Kuna watu wanakam, okay, wanakuja kusaidia kupika, lakini kidogo anakwambia naweza ongea naye kando. Aki nimekaa jobless for 6 months. Nilipata kama wasi wanne wananiambia hivyo. Mimi nitatoa hiyo kazi wapi? But unaona sisi tuna survive na hii. Na hii kitu unaona hii survival hii ni sacrifice nilifanya 5 years ago. Hata ile serious but ni kama 8. Sikuwa naelewa. So sasa hivi tunaanza hivi pole pole. Siku moja maybe hata uko kwa shule uanze maybe YouTube yako ama TikTok yako. Utrend na siku moja. Uzuri uko under me. Mimi najuanga venye soko iko. So hiyo watu wengi wana trending bila reason. Sasa nakwambia Chelo, fanya hivi. Fanya hivi upate vitu zako hivi pole pole. Because hata saa hii kuna mwalimu, so unafanya teaching. Kuna mwalimu fulani anafundisha primary, anakuanga TikTok, sijui anaitwa nani. Amekuwa akitrend sasa akifundisha class anaweka hivi simu. Sasa anaongea na wanafunzi waonekani, yeye ndiye anaongea. Yaani venye anawachangamsha. Sasa wazazi wamependa huyu mwalimu. Sasa hii tuko holiday. Wamekuwa booked. Na sasa ni watoto wa dosi ndio wanambook because ako na hiyo vibe, anapatiwa madeals za kasuku, vitabu nini. So mimi nakufundisha hivyo as a teacher. Mimi najua utanifundisha juu mimi ni mjimi hata nilishaanguka. As a teacher you think another way. Si ndio?
Mm.
Usiniambia hapa ati tuta dance TikTok au unataka tu dance TikTok lini juu ya simu yako mpya? Mimi nikidance na hiyo suti yangu hapo. Oh, ndio huyu, huyu ni ule dota wake. Siku moja tutadansa but ya ujinga. Niliona umevaa suti yangu jana. So tafuta costume yako. Costume yako ni gani? Eh? So mimi we are, acha tukwambie tu us we are just proud of you. Sawa. Kwa ndio unajua mali umetoka. Unaona watu wako hapo nyuma. Wame sacrifice a lot about you. Umeijua hivyo? Umeijua? Hata hujui. Unaona huyu mwenye amekaa. Huyu saa zingine anakuwekeanga hata pesa. Sasa ya ile ile, achana ile za 100. Kuna zingine namwambianga weka and then ananipea alafu na distribute. Sawa. Juu unajua mimi nakuanga poor in banking. Sasa huyu ndo anakuanga banka wetu. Hebu mwambie hi. By the serious, alafu sasa ule sana deal na watu ushago. Ule ni sound engineer. So wewe jua tu kila mtu anafanya kazi bidii ndio ukuwe successful. Utatuangusha. Mimi ukipenda niangushe niangushe, but don't fail yourself. Sawa? Utashukwa sasa ama utabaki na hii rasta?
Nitashuka.
Lini?
Nikiwa karibu kurudi.
Au hutaki kushukwa sahi? Hata leo?
Ita nini?
Kwa hiyo pesa tukule.
Ah, nipe tu.
Siwezi. Mimi kitu naweza kupatia ni rent.
Si ndio? Unajua ndio inakuwa kitu ya maana. Wasemanga, unajua wanasemanga heri ulale kwa nyumba yako njaa, but unapata mahali pa kulala, si ndio? Hiyo kitu niliambiwangwa nikiishi Kibera kwa na nyumba fulani. Huyu landlord alikuja akaniambia, kijana, hata kama yani ushaona landlord mwenye ako na njaa, hata kama lala tu kwa njaa kwa nyumba yako, lakini lipa rent. Alinipa hiyo kitu sitaisahau. Yani heri wewe ulale njaa but ulipe rent. But nikajua mbona anasema, unajua ukiwa na njaa, ukiwa kwa kwako unaweza hata kaa kwa nyumba na ulale peke yako hata kama uko njaa. But sasa kama uko hujalipa rent na unakula, utalala hapo nje, kila mtu atajua unateseka. Umeelewa? Sasa nyumba inakuwa kitu ya maana sana. Hata hapa mi umekingishiwa nyumba, sipendangi kumess na kitu inaitwa rent because najua hiyo disappointment. Watu wanakutusi hapa, wataanza kukusema huko Meru, na mbona comrade amekuwa exiled? Ni exile ama ex what?
Exiled.
No, exile ya comrade ya ni tofauti sana na yenye tunaongelea. Wewe unajua exile ya comrade, na hata ashaanza kucheka. Chela, unajua hivi najui. Unajua exile ya comrade? Naambia na timu leo ile tafuta mahali utalala. Ushapata boyfriend huko? Iko, ashapata. Ukionanga mtu wanasemanga, acha nikwambie in life ukiuliza swali, mtu akiuliza swali alafu u take time kurespond, jibu inakuanga ishapatikana. And then tena ukiuliza swali and then urespond haraka, bado inakuanga jibu. So nikuuliza ushapata boyfriend, ah, hiyo uko nayo.
Sasa si nimejibu, si
Na umefanya hii reaction unaifeel if nataka kuambia tu nitafutie. Sasa unaona hiyo reaction, but life ya high school no ya comrade ukimess for you mko huko for how many years?
Four.
Ukimess for 4 years pia utahangaika for 4 years. Unaona mimi nakwambia niangalie, look at me. Angalia kando. So unaona mimi nikimaliza high school watu wetu wengi walienda university wenye nilikuwa na tulikuwa nao secondary na wakumbukanga wote walikuwa almost 8. Mwingine akarepeat alipatanga B akasema that's not my grade, na sisi watu wa C minor tunaona sisi ndio tumepita. Ulipata ngapi?
B.
Sasa alipatanga B akasema hiyo si grade yake, akaenda akarepeat akapata B minus. Sasa akaenda akafanya, wakaenda wakafanya course zingine kalikali za kutushtua. Mwingine alifanya hizi chemical what sijui nini nini. As we speak, huyu mwenye alipatanga no, alikuja akarepeat tena. Huyu mzee kama kutoka na A minor alitoka na B plus. Alikuwa chopi, alikuwa Odoyo, alikuwa anaitwa Odoyo, alikuwa chopi. The moment yeye alianza hivyo, mimi nikaanza kuingia kwa mjengo nini, kuhangaika. Yeye akisoma, mimi niko tu huku tu. Nikaingia kwa talent. By the time alikuwa anamaliza shule, jamaa alimaliza shule na hiyo grade yake kubwa, akafungua kiosk ya kuuza chips hapa Kibera. Nilienda kwa kiosk, nilikuwa napita, nilikuwa na ka girlfriend kengine wakati mwingine hapa alikuwa ananichapanga. So nikapita hivi nikamwacha tukule hapa chips. Niliona classmate yangu akasema, aya. Yaani una siku unaelewa kama sasa tunajua wewe ni mwalimu. Nikupate pale kwa Maiboilo. Yaani alafu nasema huwa na deal na egg foundation. Sasa huyo mtu alikuwa hivyo, hivyo ndio alifanya. So siku hizi as long hata unasoma, usijaji watu wako nje. Na uangalie pia life iko nje, unajaribu kubalance. Kinaumananga chelo, we, watu wengi wamesoma kuna madigrii zao. Mimi hata nikwambia huko Kibera hapo chini ya mto kuna boyfriend alikuwa na A, akafanyia lawyer. Anavuta bangi hapo na jaba. Na mpaka tunamuitanga hapo kwa base, lawyer. Na macho changa nini, yani vitu zote zilienda. So saa zingine masomo ina so inafaa unakuwa na plan B. Plan B yako ni skills, saloon. Umeelewa sasa? Umeona saloon mtu akosange pesa. Hata mimi plan B yangu ikwangi comedy na kwanga massage. Body alignment. Hiyo nikiamua tu kwa market saa hii nitapata client. Hiyo ni kitu nakwanga nimeshasomea. Sasa hivyo ndio life inakuwa, unakuwa na plan B. Wewe uko nayo? Usiseme plan B ya kuoleka. Ati kikiumana mimi tafuta tu mbabu. Unajua wababa wa Meru huko Chuka hawana V8, wako na Probox na pickup. Atakuwa anakuja na kuchukua na anakuchukua na kumwambia karia hapo na unakaa na hizo mawaru ama nini. So plan B sasa ikuwa ati niko na ati boyfriend. Nilikupiganga story kuhusu huyu girlfriend wangu wa Chuka.
Hiyo same same chuo yenye unasomea. Aliingia, narudia tena, mimi hiyo kitu naongeanga mpaka akipenda watch hii video apenda apige nduru yake huko. Juu kilimramba. Siku moja naona siku next hii hizi either January ama February nita make sure nimekuja na nitakupeleka kwa hiyo mahali anauza nguo. Na nitakuambia. Sikiza, nitakuambia yeye mwenyewe. Aki nilifanya hivi na hivi. Aliingia hivi first year. Akapata boy mweupe. Unaona venye kwa hiyo Meru watu Meru climate yake huwa inawasaidia. Mtu akwangi mweusi. Akapata boy mweupe, akaona mimi sasa mimi hakuna. Wakakaa 3 years. Best yake tu ndo akaniambia. Akaniambia aki wale kusema tu kweli. Toa roho yako huku. Huyu kuna mtu anashinda na unavyosema ulionyesha hapo sasa kuna watu walikuwa wanaishi na jamaa hivyo kila siku. So akajua ame fall in love. Jamaa alikuja after 3 years, jamaa alikuja akaibia udem pesa. Ndio alikuwa udem alikuwa ashaanza biashara akisoma. Unaona kama sasa unaweza kuwa kwa unaanza kuuza Crocs. Nini manguo. Of which tutafungua siku moja. Utakula stock. Utakula. So unaangalia weekends uendangi. Sasa wewe alikuwa hivyo, huyu boy akaenda na 50,000 ya udem. Mapenzi kageuka hivi. So walikuwa wanapendana. So love ina vanishing it hivi. So na sasa naambianga kimambo niko chini. Kwanza wakati alijua na tunatafuta shule, tunatafuta nyumba. Alinitekea advantage, alinitishanga zi 15 sijui nini. But mimi nilikuwa nampatia ndo tupate hizo room. So usiende huku ukisema ati sasa umepata the love of your life. Wewe ni fresher. Acha nikwambie siri nyingine ma fresher. Unaona saa hii nyinyi ndio mnatafutwa. Unaona watu wako fourth year, maboy third year wanatafuta watu wapya. Washamalizana hizo zingine. Hata najua kuna fourth year moja. Sasa washamalizana na hao na third year na second year. Sasa wanatafuta kitu fresh. Sasa hapo ndio kina Chelo mna come through. Sasa mtaona ni nyinyi ni nyinyi ni nyinyi. Hapo unajua nyinyi ni wasichana, ukifika fourth year huwezi date fresher. Wewe ni dem. Mademu wa dating watu wa chini, dating watu wako juu. Sasa wewe utafika third year, yeye achoke na wewe. Ama ule mtu sasa mko naye mchoke naye. Sasa huyu mtu ule fresher mlianza naye sana anakuchukua hapo sasa katikati. Unaelewa? Nataka nikwambie ukweli juu sitakwambia tena. Alafu after hapo utaona ule boy wako sasa anarudi kwa fresher. Utadu?
Hakuna.
Very good. So kitu inaitwa mapenzi, fanya hivi. Fanya hivi basi. No, hiyo ni alama ya ukimwi umeweka. Kwangu hivi, fanya hivi. Hapa. Mi nasemanga ukweli. Sasa na kwa wale nikikuja huko ndamuita na make sure sitaki, sikuwa nataka ni kuintroduce kwake kama siku huko. Ame insist aki nataka kuongea na yeye, nimwambie venye huku kuna kwanga. Kama siku moja nimpige simu ongee naye. Ako na manguo by the way. Sasa sitaki nikupitishe pale juu utaanza kuniambia juu kuna manguo za 500 mingi na ni fiti. Sasa nitakupeleka hapo tununue 2,000 nguo nne. Basi sasa nataka nikuintroduce kwake. Utaona venye life imemchapa, amekuwa improper fraction. See that. Guys, thank you so much for watching. Sisi tulikuwa tunapiga tu story, kumbe walikuwa na record. Hebu ambie kitu. Baada tu nakupendanga. Unajua kuna siku mtu alinitumia 3,000 nikupe. Nikasema sikupatii yote, nitakuwa nakupea moja moja ama nane nane. Juu nikaanza kuibalance. Akasema tu yani hiyo video nileke wakati hizo heri hiyo siku. Kaniambia bu mpatie hii. Juu hiyo story yako ilitouch watu. Na ile tulichapa ile pale. Wakaanza kusema ai, na uko na mtoto mkubwa aje. So hizo zote wanakujua. Because maybe kuna mtu anakuwa inspired kusema kumbe watoto wanasoma siku hizi, because haikupata watu wamesoma si mchezo. Kwanza hapo kwa CRE. Maintain. Maintain.
Hivyo hivyo.
No, maintain. Maintain. Si unasema maintain?
Maintain.
No, kwa, we, maintain hivyo hivyo. Maintain.
Hivyo hivyo.
Guys, usimjali ni venye Ameishi ocha.
Na si nimesema hivyo hivyo mara ya kwanza.
Ameishi chafu, najua simu yake pia ilikuwa na kasoro, so tumempatia simu ya maana kidogo. Usitext my boyfriend nayo simu. We soma, sawa? Sawa.
Ukimaliza shule kuja tufanye content. Naona sasa ndo director wetu, huyu hata ndo PA manager wetu. Manager wanasema aje? Ona wenye anajua na sukari. Wewe kata. But umeelewa sasa. Unajua kitu nimeongea hapo sasa ni clip.